Habari mpenzi msikilizaji wangu, karibu katika Sauti ya Hadithi Kiswahili cha Simulia. Ni mimi msimuliaji wako David Michael Wimbi. Leo ninakusimulia hadithi inayokwenda kwa jina Ndoa Yangu Kitanzini. Ndoa Yangu Kitanzini ni hadithi nzuri inayomhusu binti Rehema. Kaa nami, asante. Jina langu ni Rehema. Niliolewa na mume wangu Jafari miaka 7 iliyopita. Tulipoanza maisha yetu ya ndoa, kila kitu kilionekana kuwa kizuri. Tulipendana kwa dhati, tuliheshimiana na tuliishi kwa amani. Lakini kadri miaka ilivyosonga, mambo yakaanza kubadilika. Jafari alianza kurudi nyumbani usiku sana. Hakuwa na muda tena na familia. Nilipojaribu kuzungumza naye, alinipuuza. Alianza kunitukana na hata siku moja alinipiga. Nilivumilia kwa matumaini kuwa atabadilika. Nilijikumbusha kuwa ndoa ni uvumilivu, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda, mateso yakazidi. Nilianza kuishi kwa hofu badala ya furaha. Nilimshirikisha mama yangu, lakini alinishauri nivumilie, akisema wanawake wa kweli hawakimbii ndoa. Nilikaa kwa sababu ya watoto wetu wawili, lakini moyoni nilijua maisha yangu yako hatarini. Nilikuwa kivuli cha yule Rehema wa zamani mwenye matumaini na furaha. Siku moja jirani yetu Mama Ruthi aliniona nimevimba jicho. Alinikalisha chini na kuniambia, "Binti, ndoa si kifungo cha mateso. Heshima na amani ni msingi wa familia. Ukiangamia kwa kimya, watoto watateseka zaidi." Maneno yake yalinigusa sana. Nilichukua hatua. Nilizungumza na viongozi wa dini na hata washauri wa ndoa. Hatimaye Jafari alikubali kwenda ushauri wa ndoa. Tulianza upya polepole kwa msaada wa watu wa karibu. Je, tunapata funzo gani kutokana na hadithi hii? Ndiyo, funzo ni kwamba ndoa ni agano takatifu, lakini si mahali pa mateso. Unyanyasaji haupaswi kuvumiliwa kwa jina la ndoa. Mawasiliano, msaada wa kiroho na ushauri ni njia za kuokoa ndoa au kuokoa maisha. Thamini maisha yako. Ndoa yenye afya hujengwa kwa heshima, upendo na maelewano. Asante sana kwa kunisikiliza. Ningependa kufahamu unasikiliza kutoka wapi. Kama umejifunza kitu, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kunipatia nguvu ya kuandaa simulizi zingine. Ni wako David Michael Wimbi, na kupenda. Mungu akubariki. Bye bye.